Crazy Rocket now available on PMBet.
Hii ni Yanga ambayo tulikuwa tunaitafuta miaka mingi, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kuipata. Kwa hiyo nikwambie kubwa ambayo limenifurahisha leo ni performance ya wachezaji, ambayo hii ni timu ambayo tulikuwa tunatafuta miaka mingi. Tumechukua ubingwa mara mbili, lakini tulikuwa hatujaipata Yanga kama hii.
Kikosi ambacho umekiona unaona ukifanya vizuri zaidi kimataifa na hapa nyumbani?
Ndio mwanga ambao taa imewaka hapa. Hii ni taa kijani ambayo inatusababisha si Yanga kwenda kuchukua makombe ya ndani pamoja na kugombania makombe ya kimataifa. Na timu tumeiona, baadhi ya wachezaji ambao wameingia wageni, wachezaji ambao wapo. Kwa hiyo nikwambie kwamba mimi mpira naujua, sijaanza kushangilia leo. Hii Yanga ambayo nimeiona hapa leo ina utofauti mkubwa sana. Kuanzia eneo la kati, defense, nimeona kuna baadhi ya vitu tumeweza kuviziba, na baadhi timu ikishapata ndani ya mechi 3, 4, 5, nadhani wana Yanga wengi watapata majibu hichi ambacho nakiongea.
Shabani Bangala hajatangazwa Mayele, pengine haikupi hofu?
Wewe umeliona pengo lao? Wewe kama umeliona pengo lao? Nakuuliza wewe umeliona pengo lao?
Nimeangalia mpira.
Ivory Coast ameziba pengo la Juma Shabani. Ukimzungumzia Fiston Mayele, Kennedy Musonda ndo ambaye anatufanya mimi naongea na wewe hapa. Kwa hiyo nikwambie kwamba sijaliona pengo la Fiston Mayele na timu bado ni changa, lakini inaonyesha taa ya kijani. Hii inahitaji mechi 3, 4, 5 hata za kirafiki kule Avic Town. Hii timu kuna baadhi ya waandishi wa habari mtakuja kuwahoji watu mkiwa mnaondoka hapa wakafanya mazungumzo Afrika mzima. Kwa hiyo nikwambie hii ni Yanga ambayo tulikuwa tunaitafuta na Mungu ametujalia. Yanga yenyewe ndio hii. Tumechukua ubingwa mara mbili msimu uliopita na Yanga hiyo ambayo naizungumzia wewe, lakini haijafikia hii Yanga. Yanga hii tunaenda kuchukua ubingwa mpaka Mama Samia atakapoondoka madarakani na kudondosha kikombe cha Afrika.
Crazy Rocket now available on PMBet.